Mkuu wa Mkoa wa Manyara Dr. Joel Bendera ameagiza halmashauri ya wilaya Hanang kuwasimamisha kazi mara moja na kuwachukulia hatua za kisheria watendaji wanne wa vijiji na kata kwa tuhuma za kutumia fedha za michango ya wananchi. Bendera ametoa agizo hilo baada ya watendaji hao watatu wa vijiji na mmoja wa kata kulalamikiwa na wananchi kutumia fedha zilizochangwa na wananchi kwa ajili ya miradi yao ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa maabara na kusababisha ujenzi huo kukwama. Mwandishi wetu Beni Mwaipaja kutoka Manyara anatuarifu zaidi.
Mkuu wa Mkoa wa Manyara Dr. Joel Bendera amefanya ziara ya kikazi wilayani Hanang ili kukagua ujenzi wa maabara tatu za sayansi za kemia, fizikia na biolojia zinazotakiwa kujengwa katika kila shule ya sekondari mkoani humo. Mkuu huyo wa mkoa ametembelea na kukagua maabara hizo katika shule za sekondari zilizoko katika kata sita za Masakta, Maskaroda, Giting, Dumbeta, Basotu na kata Laganga, ambapo kwa nyakati tofauti ameelezea kutoridhika kwake na kasi ya ujenzi wa maabara hizo. Baadhi ya watendaji wa vijiji na madiwani wa kata hizo wametaja sababu za kukwama kwa ujenzi wa maabara hizo kuwa ni pamoja na masuala ya kisiasa na baadhi ya watendaji kutafuna fedha za michango ya wananchi.
Kinachotawala hapa kwenye hii kata ya Masakta ni siasa mbovu. Watu wanaangalia nafasi zinazokuja baadaye, hawaangalii hichi ambacho wananchi wanatakiwa sasa wanufaike.
Wananchi wanafuatiliwa, lakini watu wanaondoka na fedha za watu. Kwani katika agizo la rais kulikuwa na msaada kutakiwa kusaidia viongozi hao wa serikali waondoke na fedha za wananchi. Sasa hili sasa ambayo nasema ni nidhamu ya fedha kwa ndogo, ndio sasa inakuwa ni ngumu sasa wananchi kupokea mchango huu unatoja 68 ambayo sasa bado unaelekezwa kwa wananchi. Moja ya kikwazo kikubwa ni kutokupatikana kwa taarifa sahihi ya hizo fedha.
Kufuatia taarifa hizo, mkuu huyo wa mkoa wa Manyara Dr. Joel Bendera ameagiza watendaji wote wanaotuhumiwa na wananchi kutafuna ama kutumia vibaya fedha zao wachukuliwe hatua kali za kisheria. Maagizo hayo yanawagusa afisa mtendaji wa kata ya Mubadao Pascalina Giswold, afisa mtendaji wa kijiji cha Lambo Angela Shahanga, afisa mtendaji wa kijiji cha Measkron Emmanuel Sarja na afisa mtendaji wa kijiji cha Getagul Cecilia Gidamboru.
Ni mafisadi, ni wezi. Kwa hiyo mimi nasema wale ambao wamejisahau, nikikugundua mtendaji wa kijiji wa kata nikaambiwa umetafuna hela, tafuta kazi nyingine ufanye.
Amekemea vikali pia tabia ya baadhi ya watu kuingiza siasa kwenye masuala ya maendeleo.
Naomba tubadilike ndugu zangu, hakuna siasa hapa. Mimi siongee siasa hapa, naongea hali halisi ya maendeleo ya nchi. Tubadilike, na hatubadiliki, tutabadilika kwa majengo yale. Watu wa sayansi hawasemi sana. Nchi hii na wasemaji siwahi kuona toka nizaliwe duniani. Kila mtu ni msemaji hapa, kila mtu mwanasiasa, pla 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 pla, watu wanaongea kweli kwa sababu ya masomo tunayochukua haya.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Hanang Francis Miti amekiri kuwepo kwa changamoto za ukamilishaji wa ujenzi wa maabara hizo kwenye baadhi ya kata, lakini amemhakikishia mkuu huyo wa mkoa kuwa atasimamia na kutekeleza maagizo na maelekezo aliyopewa.
Na tukuhakikishia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba sisi wote tutabadilika ili kusudi tuweze kutimiza agizo la Mheshimiwa Rais ambaye ni amri, ni sheria, tuweze kumaliza maabara kwa wakati.
Mimi ni Ben Mwaipaja, TBC Manyara.